Zuchu ameeleza tabu kubwa anazozipitia kwenye situation ya yeye kuwa maarufu, namna ambavyo maisha yamekuwa ya tabu kwa upande wake. Ukisikia Zuchu ameeleza tabu anazopitia, basi unaona da, we Diamond, kwani unafanya hivi bana? Sio muda wote Diamond Platnumz ndo anakuwa mhusika, sometimes tu maisha yanakuwa yanakupeleka hivyo. Nimewahi kuzungumza pia kwamba kwenye maisha kitu chochote ambacho Mtanzania au shabiki wa mtu maarufu unakitamani, believe me or not, kuna gharama ambazo inabidi uwe unazilipia. Hii ni moja kati ya gharama ambayo Zuchu anailipia tangu amekuwa maarufu mpaka leo. Nisikilize vizuri, hapa ni Hot Chamber bandugu, karibu sana. Mwambie jirani yako sisi tuko live sasa hivi mpaka baadaye baadaye. Kwa kifupi sisi tupo sana mpaka usiku usiku sana, ule usiku wa manane. Sisi tuko live kabisa. Mwambie jirani yako atune, bana, abonyeze kwenye code za Hot Chamber hapo, aendelee kuenjoy pamoja na sisi ikiwa tunaimaliza Januari kwa energy ya kutosha, mwezi ambao ulikuwa na majuto ni mjukuu ya kutosha tu, lakini tumepambana nao. Cha msingi wanasema hatujafa, bado tuko hai. And la msingi kama bado uko hai na una energy ya kupambana, so endelea kupambania kombe tu, lolote linaweza kutokea. Mwenyezi Mungu hajai kuwa binamu yake fulani. Maisha yanaenda kasi, Hot Chamber tunaenda kasi, lakini pia naamini kabisa Mwenyezi Mungu anatubless ile kinoma anoma. Kutokea Zanzibar, Kenya, UG, Ugandani, Tanzania, ano tunaenda pamoja sana. Nafurahi kuona unaitazama Hot Chamber. Kwenye Instagram akaunti ya Zuchu leo ametoa ujumbe ambao ni kama somo kwa mabinti na watu wote ambao mna wish maybe hata kuwa maarufu kama yeye kwa tabu ambazo yeye anazipitia. Huu ni ujumbe kutoka kwenye Instagram akaunti ya kwake. Unajua kuna siku moja hivi bana niliwahi kuona Ronaldo pia amewahi kufanya kitu cha aina hii. Ile ya Ronaldo ilikuwa imetrend sana bana, ambapo alivaa manywele fulani hivi akawa kama babu mzee aliyechoka choka, akawa anafanya challenge kama anapiga chenga hivi, anacheza ball, ilikuwa public, anapiga danadana na baadaye watu wanakuja wanajaa, anawachezesha kidogo, lakini baadaye anakuja kuonesha uhusika kwamba mie ni Ronaldo bana, kwa maana ya kwamba inakuwa ngumu kwa yeye kama Christian kuingia mtaani akiwa kwenye uhalisia ambao anaonekana nao kila siku. Sasa ukifuatilia vizuri kibongobongo, shughuli ni ngumu kidogo kwa Diamond Platnumz. Kwa mfano tu Diamond kuamka asubuhi na kusema leo najisikia tu kupiga misele mtaani, niende tu sehemu fulani nipite nikanywe kahawa na washikaji, stories ziwe mingi. Sehemu yote atakayokaa kutakuwa na nyomi la watu, yani haitakuwa tena story kama yeye anavyodhani. Watu watajaa kwa wingi, kila mtu atataka picha, atataka story na Diamond Platnumz kufahamu. Unajua tena watu wengi wanatamani sana kuongea na hao watu maarufu, lakini kubwa zaidi pia sasa hivi kuna bahati, kwa sababu hawa washikaji ukikaa nao karibu kuna kugawa pia mitonyole, yani unaweza kuokota kidogo maokoto. Kwa hiyo ukikaa naye karibu, you never know, lolote linaweza likatokea. Kwa hivyo kuonekana kwao ni bahati. Zuchu amefanya hii challenge kwa siku ya jana baada ya kuingia kitaa fulani hivi akiwa amevalia mavazi ya hijabu. Yani alikuwa anaonekana mbele tu hapa amejifunika fresh nini, amejikenda wanaita hivyo. Watu wa Zanzibar wanapendelea sana kujifunika namna hii tofauti na Tanzania. Sisi bana kutembea na kamba moya pale katikati sio shida zetu. Yaani sisi na nguo ya ndani story nini fresh tu, lakini kidogo bandugu pale Zanzibar kuna time tunazingatia itikadi na itifaki zinakuwa zinaenda sawa tu, si ndio? Kama unatokea Zanzibar unaweza kudropisha pia mafire fire mamoto moto kupitia press ya maoni hapo down, imeandikwa comment, click then twende sawa. Niambie binamu leo menkosha na mimi nikokoshemo. Zuchu amesema hii ni tabu ambayo anaipitia tangu amekuwa maarufu. Muda mwingine anatamani kupita tu sehemu ama kubang kwenye ile life ambayo aliizoea, lakini imekuwa tabu sana. Ndio maana jana alijitahidi kuingia mtaani akiwa na hijabu yake kidogo na yeye azurure. Unajua sio muda unatakiwa kutembea ukiwa na bodyguards, ni unataka tu kutembea normal, lakini imekuwa ni changamoto kidogo kutokana na umaarufu alionao. Da? Changamoto haziwezi kuisha leo wala kesho. So imekuwa ni changamoto kidogo, mwenyewe anasema hivyo kutokana na namna ambavyo anaonekana. Yaani yeye tayari ni maarufu. Kwa hivyo kwa bahati iliyo mbaya anasema licha ya hivyo alivyokuwa amejificha, lakini washikaji wa net walibahatika kumgundua kwamba wewe Zuchu, hebu tupe selfie kidogo bana. Unaenda wapi?
Lo, noma sana bana. Hebu niandikie kile ambacho utakuwa nacho ili tuweze kwenda sawa tu, lakini you know that pia huu maarufu alikuwa anautamani, unaulilia, leo umeupata tena, unasema da, hizi ni tabu. Au tukurudisha kule kule kwenye pango pakavu. Mimi naitwa Samba in your chamber.